Wasanii wangu walimuona Jackie kama ECIBA.
Okay.
ECIBA alikuwa msanii wangu mimi.
Mm.
Ina maana mimi nilienda kumpa nguvu Mama Zu kipindi kile anatoka kwenye ugonjwa.
Mm.
Mwisho lililonionyesha kweli mimi najua na nitazidi kujua.
Mm.
Yule mtu ambaye alinikataga kipindi kile eti mimi sijui ndo nimefanya naye kazi sasa hivi.
Mm. Ah, basi hapo.
This is Junior TV Online.
Yes, alright bwana, mambo ni vipi?
Eh,
Mambo ni gani? Uko hali gani hapo ulipo? Matumaini yangu kwamba uko poa na mimi niko poa na nipo mbele ya mic pamoja na kamera za Junior TV Online kwa ajili ya kukuhabarisha, lakini pia kukuburudisha wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Junior TV Online. Leo bwana, nimekusogezea Gatuso Anyanga mbele zako ili uweze kusikiliza kile ambacho ulikuwa umemiss kutoka kwake. Bwana vipi?
Mimi niko poa.
Kama kawa.
Nashukuru Mungu.
Habari ya kazi.
Habari ya kazi iko vizuri.
Tukiachana kwanza na kazi, kuna safari hapa katikati ulifanya kabla tujaonana. Safari iliendaje?
Safari ilienda nayo sawa.
Mafanikio ya safari vipi? Ilikuwa mazuri au?
Ilikuwa mazuri kwa sababu nilifanikiwa kila ambacho nilikuwa nakifuata.
Niliona klipu fulani umeposti na mgeni. Ilikupa wakati gani mgumu kuweza kufanya klipu na mgeni?
Haikunipa wakati mgumu wote ule, maana yeye ndo alinikaribisha.
Okay, yeye ndo alikukaribisha.
Ndio.
Na changamoto gani ulizozipata kufanya naye kazi?
Changamoto hazikosi kwenye kazi, ile maelekezo unaelekeza mtu alafu unamuingiza kwenye mfumo wa movie, yeye hazoei movie.
Okay.
Kumuelekeza ni changamoto kubwa sana ambazo tulizipitia.
Inawezekana labda mliishi kwa muda mfupi na mgeni. Ni tabia gani ambazo uliona kwamba mgeni wewe na yeye mwendani?
Mimi sikuona tabia hata moja ya mgeni mbovu. Bali ni kijana mwenye nilitokana kufurahia na hali yake na tabia zetu pia zikaendana.
Okay.
Maana tuliishi naye kitu cha wiki 3 pasipo na migogoro yoyote au maneno maneno ile ya unafiki unafiki ilikuwa haipo.
Swala la kula vipi? Ile swala ni waga lipo serious au ni vile anafanya content tu za kawaida?
Ni content tu na ndo kazi zake ambazo anazifanya. Kwa hiyo kwenye utofauti na kazi, kwenye mazingira mengine ni mtu mwingine mwenye yuko tofauti sana kuhusu ile swala lake la kupenda kula.
Okay. Sasa hapo ni fresh. Sasa mi wa jina halisia unaitwa Katose. Nataka unipe tofauti tatu kati ya Katose na Gatuso.
Tofauti zipo, si ndio hizo umetaja hapo?
Hamna, sio majina, mimi sitaki majina, tofauti zile. Kwamba Gatuso ni mtu aina gani, Katose ni mtu aina gani?
Si ndio hizo? Mimi ni mimi na mwingine. So yote tuseme yote ni moja, si ni mimi mmoja tu.
Sawa.
Yote ni moja.
Ukienda sehemu ukiulizwa nataka nisikie majina yako, najua utataja kuna jina la kuzaliwa, jina la kutafutia ugali.
Ndiyo.
Sasa nataka nijue tofauti mkubwa kati ya jina lako la kuzaliwa, yani ya wewe wa kutafuta ugali na wewe wa nyumbani kabisa wa kuzaliwa huko.
Utofauti ni mimi, yani utofauti huko kiutafutaji. Kwenye utafutaji wa ugali tunatafuta kupitia jina za ugali. Hizo jina za nyumbani hizo kwanza hatuzitumiagi sana kwenye utafutaji wa ugali.
Okay. Ukiwa nyumbani wewe ni mtu wa aina gani mara nyingi?
Mimi ni hivi tu mnavyoniona hapa. Mtu wa poa hivi.
Kwamba kazini sawa, nyumbani sawa, hauna hili wala lile.
Mimi sina gabaya.
Okay, tuzungumzie kazi ambayo sasa hivi naona cover zinapostiwa sana, lakini kuna kitu kikubwa ambacho mimi kimenishangaza ndani yake. Kuna picha kwanza niliona imepostiwa, upo pamoja na Jack wa Kizazi Kipya. Na hisi ili swala nilikuwa nalisubiri kwa muda sana, sasa limetokea. Wewe umejisikiaje kufanya kazi na Jack?
Mimi nijisikia furaha. Nijisikia furaha na nilitumaini kwamba ni kitu ambacho nilikuwaga
Nakudai viewers.
700, 600, mia ngapi?
nikitamani pia hata na mimi itokee siku moja tushiriki kwa pamoja.
600.
Lakini hapo nyuma kwa kuwa mazingira bado alikuwa hajakaa fresh, basi ilikuwa pamoja.
Lakini nitakuletea zingine.
Unanidai viewers 600.
Kipindi unatoka toka kuna watu walikufananisha sana na Jack.
Wewe pendeni kuibe bwana.
Wewe ulikuwa unajisikiaje
Wewe shida yako unafanya.
Nilikuwa naona wananifananisha tu, lakini kazi zetu zilikuwa na tofauti sana. Maana walikuwa wananifananisha lakini kazi ilikuwa na tofauti. Na kipindi wanazidi kufananisha mpaka ikabidi mimi nipate hiyo idea ya kumshirikisha kwenye kazi yangu. Ikabidi sasa nimshirikishe kwenye kazi.
Kwamba hiyo hali ya wewe kutokea kama yeye haikuwahi kuleta mtafaruko au migongano kati yako wewe na yeye?
Kabadilisha.
Haikuleta chochote kile. Maana kila mtu alikuwa anafanya kazi zake binafsi na kila mtu alikuwa busy kwenye shughuli zake.
za kazi.
Okay. Mmepata nafasi ya kushuti. Hakuna swala kwamba mmoja alikuwa namshusha mwenzake hadhi kwamba mimi ni mkubwa sijui nini. Hilo swala alikuwepo kwenye location?
Hilo swala likuwepo. Maana kwanza sini zenyewe zenye zipo ndani yake ni za mshamsha.
Okay.
Sana natumaini kuwa hilo swala halitopata majibu. Kwa sababu gani? Hakutakuwa ambaye ataonekana ni mkubwa au ni mdogo.
Na vipi wasanii wengine location hawakuwa na zile shobo kwa msanii mpya, kitu kama na hicho hakikuwepo?
Wasanii wangu walimuona Jackie kama ECIBA.
Okay.
Maana mimi nimeshiriki na wachekeshaji wengi wazuri ambao walikuwa wanafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo walivyotuona sisi, mimi na Jackie, walituchukulia kama mimi na ECIBA.
Na ECIBA.
Yeah. Kwa hiyo tulishiriki kwa pamoja na kazi yetu tulifanya kwa uwezo mkubwa kwa level ya hivi, katusaidia sana kazi yetu kuisha vizuri pasipo na changamoto hata kwa wasanii kutetemekea msanii.
Usipokea utasikia ule mtoto namuua sasa.
Maana cha kwanza wasanii wangu waishaga shiriki movie nyingi na Jackie.
Okay.
Waishaga shiriki naye. Kwa hiyo ule uzoefu upo wa kucheza naye.
Okay. Tuzungumzie swala la duo au collaboration. Una imani gani kubwa kuhusiana na masuala ya collaboration? Kwa sababu nikiangalia movie zako nyingi za collaboration ni kama huwa zinaenda sana kuliko zile ambazo umefanya wewe peke yako. Huwa una imani gani hapo, au kuna kitu gani ambacho huwa unahisi kwamba kile kinafanya kazi za kwako mwenyewe zibume afu za collaboration ziende mbali?
Kazi zangu za kolabo, mimi sijawahi kufanya kolabo. Nimefanya kolabo mbili, mimi na mgeni na hii ya mimi na Jackie. Ndio kolabo ambazo nimezifanya, lakini kazi zangu zote nafanyaga mimi mwenyewe.
Sasa unaposema unafanyaga wewe mwenyewe ina maana gani? Kwa sababu hapa tunaona kuna movie kama Chakori, kuna movie zingine ulifanya na ECIBA. Kwa hiyo zile zilikuwa collaboration.
Movie, taja movie moja ambayo nilifanya na ECIBA.
Pastor Maswaga.
Ile ilikuwa kolabo. Ile ilikuwa kolabo. Maana sikumshirikishaga ECIBA mimi. Lakini ECIBA tulikuwa nafanya naye kazi kwenye kundi moja.
Okay.
ECIBA alikuwa msanii wangu mimi. Unaona?
Oh.
Baada ya kujipata akakataa.
Okay. Maybe labda nitakuwa nimesema collaboration nimeongea vibaya, na maanisha duo, yani muunganiko wa watu wawili huwa inakufanya movies zinaenda mbali sana.
Huwa nasaidia wenzangu kuwasogezea movie zao, lakini mimi sijawahi kushiriki collab kwenye akaunti yangu au movie za pamoja na ndugu zangu kwenye akaunti yangu. Mfano kama Chakori.
Yeah.
Chakori alicheza, tulicheza na Mama Zu, akaposti Mama Zu. Ina maana mimi nilienda kumpa nguvu Mama Zu kipindi kile anatoka kwenye ugonjwa. Unaona?
Yeah.
Nikaja akacheza Basungusungu, nikashiriki pia, akaipeleka kwenye mashindano ya tunzo hiyo movie ya Basungusungu. Mimi nikapeleka movie yangu binafsi.
Okay.
Unaona? Akaja akacheza Jeneza, mimi nikacheza Maala.
Yeah.
Natumaini Maala ndo ilitoa movie zake zote kwenye soko mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi situmaini collab eti ndo inanipeleka hapa. Nilikutaniwa nishaenda peke yangu tu, nilikutaniwa nishaenda.
Okay. Kwa tukuzungumzia hapo kwenye swala la kushirikisha watu. Ushawahi kufikiria labda swala la kumshirikisha mzee wako Anyanga mwenyewe kufanya naye movie kali sana ambayo mle ndani itakuwa labda inazungumzia na maisha mengine asilia kabisa?
Ya, natumaini bado tunaishi na Mungu ndo anajua mbele. Hivyo hiyo mpango upo, maana sidhani kama watazamaji walikuwa wakifikiria kwamba itatokeaga siku nikachezaga movie na Jackie, lakini hivyo nimeshacheza.
Yeah.
Na ndio ilikuwa kipengele kikubwa sana kucheza movie na Jackie. Watu walikuwa wakitamani tuone movie hata moja. Nilikuwa nikifika Kongo mimi hata wale wasanii wengine walikuwa wanaomba, ndugu yangu mcheze hata movie moja. Yaani ni kitu ambacho walikuwa hawaamini kuwa kinaweza kikatokea, lakini kimetokea.
Okay.
Kwa hiyo kila mpango ambao unaweza ukapanga kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu unaweza ukatimia tu pasipo na kufeli.
Sawa. Katika swala la kujipanga kumshirikisha Jackie au labda kupanga kufanya kazi na Jackie, ni kitu gani kilitumika zaidi? Hela, maongezi au kuna mambo mengine ambayo yalifanyika ili liweze kutokea?
Hela haziwezi tumika pasipo na maongezi.
Okay.
Hadi muongee kwanza ndio hela zitatumika. Maana hela ndo zinakujaga kufunga.
Yeah.
Hela ndo zinamalizaga kila kitu kupitia maongezi. Nilimfuataga, alikuwaga na shoot movie yake ya Bina.
Bina, okay.
Maana nilimtafuta WhatsApp nikaona iko busy, akaniandikia sorry tutaongea bado na shoot. Kwa muda ule bado nilikuwa na shauku ya kuongea naye, nikaona acha nimfuate. Nikamfuata location, nikamwambia babu, mimi nahitaji tupige collab, na hiyo collab itakuwa mojawapo wa kuunganisha Kibembe yetu hii kusogeza ifike mbali.
Yeah, Bembe to the world, yeah.
Ya mimi nikamwambia natumaini tukifanya sisi wawili kazi yetu itaenda viral.
Viral.
Yeah. Akaniambia basi hilo swala ni nzuri na mawazo yako ni mazuri. Kwa hiyo tufanye, nitaongea na menajeri wangu nisikilize kila ambacho ataniambia, afu nitakuelekeza kuongea na nani, na menajeri. Nikamwambia hapana, inatakiwa sisi wasanii kwa wasanii kwanza tuongee. Tukiwa na nia sisi, hata
Tumalizane sisi kwanza. Mameneja wetu twende twende.
aya Swahili si baba Tanzania kweli. Hey, yabi.
Haya.
Tuendelee.
Mkiwa na nia nyinyi mameneja na wenyewe.
Inaenda hiyo. Unaona? Kwa hiyo nikamwambia tukiongea wamenaja kwa wamenajere wataongea kwa wamenajere kwao. Na sisi wasanii natakiwa kwanza tuongee sisi kama wasanii.
Okay.
Unaona? Ikabidi nimconfess pale, akaniambia basi wewe ungenisubiria nyumbani nije tutakuja kuongelea masuala huko, hapa nipo kazini. Nikamwambia bro nisikilize kwanza, yani ujaribu kuchukua hata dakika mbili za kumsikiliza kwa sababu ya iko la. Na nitumaini nitoke hapa angalau na jibu ya linaweza likawezekana hilo swala kufanya hivyo, maana sisi wasanii ndio tuna nini, tuna uamuzi wa mwisho.
Okay.
Hata nikiongea na manager na ukiambia manager bwana mimi siwezi nikafanya na huyo kijana, itakuwa ni jao, itakuwa haijakamilika hiyo kazi.
Okay.
Akaniambia basi tu nitakucheki kwa simu baadaye, alafu tutakaa chini tutaongea. Nilipofika nyumbani akanicheki kwa simu, nikaona kweli bro hii issue ipo serious. Nikajipanga, nikaenda tukaongea naye pale, akaniambia taratibu za collab jinsi inatakiwa ziwe. Nikaingia naye mkataba tukafanya collab. Yeah.
Sawa. Ukikutana labda na mtandaoni au maneno ya watu wanasema kwamba Jackie amedhihirisha ukubwa wake kwa sababu, au Jackie amejinadi kwamba amedhihirisha ukubwa wake kwa sababu Gatuso Anyanga amemfuata na kumwomba collab, wewe utajisikiaje?
Nitajisikia vizuri, watu ndo watasema hivyo na hizo hazitokosa.
Namaanisha kwamba Jackie mwenyewe akiwa ameposti labda kwenye peji zake kwamba dogo amedhihirisha udogo wake, amekuja amenifuata na ameniomba, blaza, wewe ni mkubwa, tufanye collab.
So kuna mkubwa akikomaa miaka ina yani hali zinaendaga narudia kwenye utoto. Sasa mimi bado ni mtoto, natafuta ukubwa ili nikomae akili yangu na mimi irudi wapi kwenye utoto.
Okay.
Kwa hiyo anaweza akasema ni muda na ni mkubwa pia, basi mimi nimekataa.
Yeah. Yeah.
Lakini natumaini kuwa hapo nyuma pazia kuna kitu nimefanya kwa sababu yake, isitoshe ni surprise kwa.
Okay. Basi tukiachana na Jack kwa sababu umedai kwamba mashabiki walikuwa wanalalamika sana kufanya na Jack. Tukienda kwenye wasanii wanaofanya movie za Kibembe, ni msanii mwingine gani ambaye ni ndoto yako ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Msanii,
Ukianzia humu hadi nje kabisa, ukianzia humu Fizi nyumbani kule Marekani, wapi huko?
mimi sina ndoto ya kufanya kazi na mtu mwingine tena, maana naona kuna watu wa serious hawapambanii kile ambacho wanakifanya, kifupi hawajui ambacho wanakifanya kwenye kazi zao.
Okay. Ni hela gani ya mwisho ambayo wewe unaweza ukatoa ili kulipia collab?
Ila mwisho,
Kiasi gani cha mwisho kabisa kwamba zaidi hapa siwezi kutoa?
kiasi cha mwisho mbona mimi sijui, maana collab naziandaa nyingi.
Okay.
Naziandaa nyingi. Na ukiandaa collab natakiwa andae na hela.
Hakuna, ndio, kuna ile sasa ambayo unasema collab mimi hata akija mtu hata wewe msanii gani siwezi kumpa milioni 5 kwa mfano.
Mimi naangalia nikifanya hii kazi na huyu msanii itafanya nini mtandaoni? Je, nikitoa hizi pesa zangu zitarudi na faida? Ndio kitu cha kwanza mimi kuangalia. Maana Jackie aniomba pesa nyingi kupitia alijua kazi ya mimi na udogo itafanya vizuri na itatamba hapa kote. Na hii sio kwamba eti natumaini, ni uhakika kazi yetu itatamba. Itatamba na itafanya vizuri. Unaona, kwa hiyo naangaliaga msanii, huyu msanii nikimuomba collab kazi yetu itakuwa kubwa na itanirudishia pesa.
Okay.
Kwa hiyo naendaga na jiseti kwa kiwango kadhaa, akifikia hapa ina maana yeye mwenyewe anajua atatenda haki kwenye hiyo kazi ambayo ataifanya na mimi, ili mradi zile pesa zifanyeje, zirudi.
Zirudi.
Mimi natumaini pesa nilizompatia Jackie zitarudi tena kwa faida mara tatu.
Sawa, hapo ni sawa. Watu mara nyingi Gatuso ukivaa zile nani zako, yani ukiwa Gatuso niseme, sawa?
Fungua hapo. Ndio.
Watu wanasema huyu bwana mbona kama hana akili. Afa hiyo kauli wewe inakuingia vipi?
Inaniingia kawaida sana, maana hiyo ni kauli mtu kumwambia mtu hauna akili ni sawa sana gisi unamwambia mtu uko na akili sana.
Okay? Hiyo imekaaje sasa? Uambiwa hauna akili alafu wewe kama umeambiwa una akili sasa.
Yaani mimi mtu akiniambia sina akili, Ni sawa sawa, yani nasikiaga kama niambia na akili sana.
Au ndo ile kwamba mtu ambaye hawezi kukuelewa anakuwa ni mtu mwenye akili ndogo zaidi yako.
Ndio maana nimekwambia hivi, mtu akiniambia mimi sina akili, ina maana ananiambia mimi nina akili sana. Kwa sababu gani? Wauzi ukanishika mapungufu kwa kitu ambacho nimekifanyia bidii kwa miaka 9 mpaka sasa hivi niko napambana nacho.
Okay.
So unaanzaje kuniambia mimi sina akili? Wewe ukiniambia sina akili, nitaona huyu jamaa ananiambia nina akili nyingi. Maana mpaka sasa hivi miaka 9 nimepambana sana mpaka nimefikia hapa. Ule angenijuaga pasipo na mimi kukosa akili. Hadi nilivyokosa akili ndo akanijua mimi sina akili. Kwa hiyo ajiangalie anayeniambia mimi sina akili, asije akajikuta yeye ndo hana nini, ndo hana akili sasa.
Ndo ana kabisa. Okay, poa. Tuongelee project. Sasa hivi nafikiria ipo kwenye 90% au imekamilika kabisa. Swala la kwanza kuposti linaanza lini?
Mimi naanza kuposti siku ya Ijumaa.
Ijumaa hii, wiki hii.
Wiki Ijumaa.
Okay.
Ijumaa ambayo itakuwa kama tarehe ngapi huko? Shimo kubwa sana.
Bwana, ni hatari wewe mtazamaji bwana, mnamfuatiliaji wa Gatuso Anyanga, jipange. Ijumaa kuna bonge la surprise kwa ajili yako. Umesema inaitwaje movie tena?
Movie title ya movie inaitwa Ilongwe.
Ilongwe. Haya, kuna mangumi humo, mmerushiana ngumi na Jackie.
Yaani sitokuwa mwazi hapa mbele ya kamera.
Haya, basi poa.
Natumaini wataenda kuona wenyewe.
Basi poa, tumalizie na hili. Naomba nijue kauli tatu ambazo ulizowahi kuambiwa katika maisha yako ya sanaa. Kauli ya kwanza ambayo ilikukatisha tamaa, ya pili ambayo ilirudisha matumaini, na ya tatu ambayo ilikuaminisha kwamba wewe unaweza.
Kauli ya kwanza kunikatisha tamaa, mimi nilikuwa mshirika sana, nilikuwa napenda kuangalia movie za ndugu zangu wachekeshaji.
Yeah.
Lakini nilipopataga fursa ya kukutana na mchekeshaji ambao nilikuwa napenda kuangalia movie zake, kufanya naye kazi, akakataga kufanya kazi na mimi eti sivijui.
Nani huyo?
Aisha jua. Alikataga kufanya kazi na mimi eti siyajua.
Oh, yeah.
Nilikataga tamaa kwa kweli, sio nikadanganya.
Yeah.
Sasa pusa ulwe yochochile
Ikatokea abwana toemo eta vitu vya muhimu na post bino vitu mapema.
Mm.
lobitri.
Ikatokea nani, ikatokea abwana la idisrini mtana vitu vya muhimu.
Betri imekufa. Imezima.
Obe aenge tole na enge.
Twende malizie.
Unaona? Ikatokeaga bro akaja kuniambia Elmika, akaniambia dogo, mbona neno la pili kunifariji. Mbona unaweza kazi?
Yeah.
Kwa nini tusifanye kazi? Njoo tufanye kazi. Nikaendelea kufanya kazi. Neno la mwisho lililonionyesha kweli mimi najua na nitazidi kujua. Yule mtu ambaye alinikataga kipindi kile eti mimi sijui, ndo nimefanya naye kazi sasa hivi.
Basi hapo nimekupata. Bwana, neno la mwisho basi kwa mashabiki zako, lakini pia kwa watazamaji wa Junior TV na watu napiga kimbia kamvoka na pinga.
Ndio watazamaji wa Junior TV, nitake kuambia msisahau kusubscribe, na pia nyinyi ambao mmepoteza muda kuangalia kipindi hichi, Mungu awabariki sana na awazidishie uzima ndani yenu. Nitake kuambia msanii wenu niko hapa pendwa, na waletea kitu kitamu, na sio hicho tu, kuna viengine na viengine na viengine ambavyo mtaenjoy. Nitafunga mwaka na hizo, na ifuatayo na movie ambayo inaitwa Mashimbola. Sitohadisia sana, mtaifuatilia kwa mitandao.
Bwana mtazamaji wa Junior TV Online, mimi ni Adani ambaye nilikuwa napiga mastori kidogo na Gatuso Anyanga, na hapa ndo tumeweka nukta kabisa katika hili la leo, lakini tutaendelea kukuhabarisha na kukupasha mengine ya moto yanayoendelea hapa Junior TV Online.
Mbona buli buli.
Kama ulikuwa bado hujasub, usisahau kusub kwenye channel yetu, lakini pia wanaweza kwenda kulike, kucomment pamoja na kushare account yetu ili uweze kuwa mwanafamilia kabisa wa Junior TV Online. Mimi ni Adani.
Bye bye.
Bye bye.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.